Msikilizaji wa Plus 255 Global Radio, hususan wewe ambaye unatutegea kwa wakati huu katika kipindi chetu bora kabisa cha kimichezo cha Sports Zone, kipindi fulani hivi cha michezo ambapo tunapita katika viwanja mbalimbali tukikusanya yale yote ya kimichezo na kuyaweka hadharani na uweze kujuza na kujuzika kila ambacho kimejiri huko. Kama ambavyo tulikujuza toka awali, humu ndani bwana tumepatwa na ugeni.
Naam,
Naam, tumepatwa na ugeni na tuko na afisa muhamasishaji wa klabu ya Yanga, ni msemaji wa Young Africa, Sohiba Mtembezi Antonio Nugaz.
lakini pia ni msemaji wa Young Africans. Muungwana. Karibu bwana.
Asanteni sana.
Naam, karibu sana bwana Antonio Nugaz. Naona mambo mazuri.
Nashukuru.
Tulipoanza na hapa ambapo tumefika pana tofauti mkubwa sana. Labda siri ya mafanikio ni nini mpaka hapa ambapo tunaona klabu ya Yanga imeanza kuimarika kwa kipindi hiki kifupi ambacho nyinyi mmeingia madarakani?
Siri ya mafanikio ni kufanya, kufanya kwa kushirikiana, kufanya kwa kuambizana, kufanya kwa kuelekezana. Kama mwenzako sehemu hii haijui, unamwelekeza. Mwenzako sehemu ya digital platform hajui namna ya kuposti, namna ya kuandika, namna ya kufanyaje. Mdogo mdogo ni kuelekezana na kuanza kufanya. Kwa hiyo kikubwa si kulumbana wala kufanya nini, ni kufanya. Umenielewa vizuri eh? Yaani kikubwa ni kufanya pale ambapo inahitajika kwenda kuzungumza kilicho kizuri cha Yanga, unakwenda pale ambapo umekwama, unamwambia mtu, unamuomba radhi, unamwambia nimekwama.
Nimekupata.
Kwa hiyo ni to be open to. Siri kubwa ni kufanya, hamna kingine.
Spidi ambayo mmeanza nayo si haba, mmerudisha au mmerejesha ile hamu au thamani ya klabu ya Yanga kwa kipindi hiki. Tutegemee kuiona hii mpaka mwisho ama ukomo wa uongozi wenu?
Sijaanza kufanya kazi bado.
Naam, bado kumbe hujaanza majukumu.
Bado hii ni kupasha.
Pasha pasha.
Hatujaanza kufanya kazi na kwa sababu mrindimo bado, ukiangalia website bado, YouTube channel bado, online proper online TV bado, online TV bado, online radio bado, Yanga Magazine bado.
Wala naam. Zipo hizo zinakuja.
Kwa hiyo bado hatujaanza kufanya kazi. Sasa hivi tunafanya majukumu ambayo yameanza kutuchagiza. Kwa hiyo kupitia idara ya habari na mawasiliano ambayo iko chini ya ndugu yangu swaiba wangu Hassan Bumbuli, umenielewa vizuri eh?
Bumbuli, naam.
Tupo kwa pamoja tunaunda pattern. Bado hajajua kwamba Nugaz wapi yatumike bado, yani bado
Plani watu wanatamani kwa sababu hivi ambavyo unazungumza Nugaz, watu wanatamani kuona hata kesho inatokea.
we'll make it happen. We'll make it happen.
Lini sasa wategemee kwamba hii itakuwa tarehe rasmi ya
We'll make it happen soon, kwa sababu chochote ni kujipanga. Na kwa bahati mbaya kwa klabu ya Yanga unapoingia ukiwa nje hujui ya ndani. Unapofika ndani unakuja kuona aha, kumbe ilikuwa sio kosa la aliyekuwepo. Kwa hiki na hiki inabidi una changamoto zile unaanza kudili nazo moja baada ya mwingine. Ni mfumo tu na mrindimo, kwa sababu kwanza uongozi wenyewe ni mpya na sisi tumeingia kwenye uongozi mpya na sisi tunakuja kuanza kuweka mtiririko na mfumo mzuri kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo inachagiza kabisa kuweza kujua kwamba tunapokwenda tutafika, lakini kwanza kipatikane hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Na umeelewa vizuri. Na football tukitreat kama entity ambayo inaingiza ni direct source of income, tutaweza kufanya chochote. Kwa hiyo tukiitumia kama kitengo cha habari na mawasiliano ikawa ni kitengo cha kutolea habari na ni source of income, na ile content yake, muktadha wake ukawa unauza kwa namna moja ama nyingine, tutafikia malengo tu kwa kile ambacho tunafikiria kukifanya. Kwa sababu nimekaa kwenye digital world, digital platform, nimekaa kwenye kusimamia, umenielewa, radio mbalimbali ikiwa pale ninapofanya kazi. Kwa hiyo najua how supposed to be done, what's supposed to be done.
Abdul Ghaffar, unatabasamu bwana.
Umeelewa? Kwa hiyo kwa namna ya kipekee unaweza ukaona hiki hakuna, hiki kipo, hiki.
Naam.
Kwa hiyo ni it's a slow, yani ni mtiririko ambao unaenda mdogo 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 mdogo.
Taratibu tunasogea.
Kwa bahati mbaya ufanisi wa jambo kama ule huwa hautokei mara moja. It's not an event. Umeelewa bwana eh? Ni kitu endelevu. Kwa hiyo kitu endelevu unaangalia changamoto moja, huna camera professional, unatafuta camera professional. Okay, sina editor, unamtafuta editor. Sina a proper graphic design, unatafuta proper graphic design. Kwa hiyo unaanza kumtrain kwa namna ambayo wewe mwenyewe unataka, namna ambayo wewe mwenyewe unaipa mlindimo, na ndio tutafikia malengo kwa hapa na pale. Lakini Yanga ina vitu vingi sana vya kufanya. Yanga ni content inayoende, yani ni bidhaa inayotembea.
Bwana Nugaz, kuna kocha mmoja wa Tandahimba Football Academy kutoka Mtwara kule Anasema anakupata vizuri ila ana maswali mawili.
La kwanza.
La kwanza anasema, je, uongozi umeweka mifumo na mipango mikakati ipi ambayo itaweka wachezaji na benchi la ufundi katika mazingira salama ya kisaikolojia ya kushindana zaidi ili kupata matokeo chanya katika mechi zijazo, hasa kwa kipindi hichi ambacho Young Africans wamekuwa wakistruggle kupata matokeo. Lakini swali lake la pili anasema, je, unajua Yanga ili iwe shindani kimataifa inahitaji matokeo yote matatu katika mpira. Je, kuna mipango gani itakayojenga Yanga mpya?
Ya kwanza, huwezi ukatengeneza mfumo ama mrindimo mzuri bila kuwa na mishahara kwa wakati, bila kuwa na posho kwa wakati. Na katika Yanga zote zilizopita, hii ni Yanga pekee ambapo mpaka sasa hivi tokea alipoingia Bwana Mshindo Msolla mwenyekiti na management nzima na uongozi wote, hilo swala limeanza kutatuka mdogo mdogo. Madeni yapo, umeelewa eh? Kwa hiyo yapo, yanajulikana, na lakini huwezi ukalipa madeni yote kwa wakati mmoja. Luxury ya pesa kiasi hicho hakuna. Na sasa hivi ukiangalia hata match attendance imepungua watu, na ukitazama pia hata wale sponsors wengine hela zilishachukuliwa mwanzo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kutengeneza tu mrindimo mzuri, watu wakapata posho zao kwa wakati, kama mshahara ulivyoingia na unavyoingia, posho zinavyofika siku ya Ijumaa watu wanaingiziwa posho zao kwa wakati. Wachezaji mpira ukimpa kile ambacho anastahiki kupewa, na wewe atakupa kile ambacho unastahiki upewe. Kwa hiyo ni two way traffic, ni win-win situation.
Okay.
Na Yanga kwa namna ilivyo mwaka jana ilipitia kwenye hali ngumu, lakini hata ulipoingia uongozi mpya na sisi ambao tumejoin hivi punde, kwa hiyo unapata kupata ile rhythm kwamba okay, hiki kilikuwa hakiko sawa, sasa kinawekwa sawa, hiki kilikuwa kimepinda, sasa kinanyooshwa. Kwa hiyo kwa mantiki moja ama nyingine, sasa hivi tunaanza kwenda kwenye njia sahihi na nzuri, na hiyo ndio itakayopelekea mchagizo wa kuweza watu kupata ushindi na kuweza kutengeneza hamasa endelevu na wachezaji wakawa na nguvu ya kipekee kwa namna moja ama nyingine, na hilo linapelekea picha halisi ya Young Africans.
Nugaz, kwa hicho ambacho umekizungumza, una uhakika kwamba hatutaona tena wachezaji wakienda bodi ya ligi, wakienda TFF wakidai,
Naam.
Ukienda Sportanza.
Sportanza kwamba wanadai Yanga?
Kudai ni sehemu katika maisha, kudaiwa ni sehemu katika mfumo wa maisha. Mdeni hafungwi. Kikubwa ni namna ya wewe, je, una deliver?
Ndio.
Unanidai mimi, umenikomalia, lakini tumekubaliana ufunge magoli 25 katika msimu, umefunga 16. Kwa hiyo lazima tuje tu negotiate hapa, bwana, umeshindwa kudeliver na mimi nakupungua. Kwa hiyo ni misingi tu na taratibu. I think very soon hayo matatizo yatakuwa yameondoka, kwa sababu Dr. Mshindo Msolla yeye ni mtu makini, ni msomi ambaye na alicheza mpira, kwa anazijua changamoto za mpira na anajua maisha ya mpira. Kwa hiyo kutokana na hali moja ama nyingine, I think kila kitu kitakuja kwenda kwenye mstari. It's just a matter of time.
Lakini pia Bwana Mbuzi, kuna msikilizaji mwingine anaitwa Yusuf Chiko wa Mbezi Beach Tankibovu pale. Anasema anamuuliza Antonio Nugaz kuipeleka mechi ya Yanga dhidi ya Pyramids, je, ni sehemu sahihi kwa kuweza kupata ushindi wa nyumbani au moja kati ya mbinu ya kuwachosha wapinzani kuelekea kwenye mechi hiyo yenyewe dhidi ya Pyramids ya nchini Misri?
Mwanza hiyo sasa.
Ilikuwa ni sahihi.
Lakini swali langu binafsi Bwana Nugaz, tunahitaji kufahamu sasa brand image yenyewe ya Young Africans ni nani ama ni ipi?
Twende. Brand image ya Young Africans ni team.
Naam.
Umenelewa eh? A proper brand image kwa uhamasishaji na usemaji. Umenelewa? Ni Nugaz, na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ni Bumbuli.
Ndio.
Kwa hiyo mtaanza kuona mabadiliko madogo madogo yakichukua nafasi mdogo mdogo. Na unajua mnapokuwa watu wawili sehemu moja ambayo haikuzoeleka kuwa na watu wawili, kuna changamoto za hapa na pale. Mtu hajui strength ya mwenzake iko wapi, mtu hajui hichi mwenzake anafanya vipi. Ni kiasi cha kuangalia, je, mimi namuweza fulani kwenye hiki? Je, fulani ananiweza mimi kwenye hiki? Ukishajua tu strength ya mwenzako iko wapi, utaweza kumtumia vizuri yule mwenzako. Kwa hiyo tutashirikiana, na kama ambavyo tunashirikiana, na kama utaangalia sasa hivi hata Instagram, Facebook na Twitter, namna ambavyo ile posting part na namna ambavyo vitu vinakwenda mdogo mdogo, na itakwenda vizuri zaidi na ita gain momentum siku zinavyokwenda. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba habari za Yanga hazianzii kwa msemaji, hazianzii kwa afisa habari, zinaanzia moja kwa moja kwenye mtandao wa nini, wa club.
Why?
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Mtandao wa club kama ni yes officially kwamba this is official.
Official page.
Ukiambia bwana kesho kuna press saa 7, ujue kabisa ni saa 7.
Unaikuta? Naam.
Si umeelewa vizuri eh?
Sawa, Nugaz, sambamba na hapo, wakati sasa unakwenda kuzungumzia sasa mchezo wa kesho na mchezo dhidi ya Pyramids, hebu tupo tofauti kati ya afisa habari wa Yanga, msemaji wa Yanga na muhamasishaji wa Yanga.
Yes.
Utofauti wa majukumu yao ni upi?
Utofauti wa majukumu ni yale ambayo tumeainishiwa na ofisi. Kwa hiyo hilo ni liko very official na ni kiasi cha kukubaliana tu, fulani fanya hiki, fulani fanya hiki. Na kwa sababu department ina watu wawili, na katika department kwa sababu tunakuja kufungua website, inakuja kufunguka YouTube channel, inakuja kufunguka party, sasa itajiendesha kama Yanga Media as a media per se.
Wawili.
Yani ile communication itasimama as a media per se. Kwa hiyo tutakuja kuona zaidi ule mgawanyiko, nani strength yake iko wapi, nani anajua kipi, nani fundi kwenye kipi. Kwa hiyo tutajua namna na mtiririko jinsi vile unavyokwenda, kwa sababu ilivyokuwa hata katiba inasema kwamba afisa habari ndio msemaji, lakini sasa imekuja kwenye mfumo mwingine, kuna afisa mhamasishaji na lazima sasa aseme.
Mmeibadilisha ni.
Huwezi kuhamasisha huku umenyamaza.
Naam.
Do you understand?
Kwa ni ya
Kwa hiyo
Lakini
nimekuelewa.
automatically inaingia kwamba afisa mhamasishaji naye pia ni msemaji.
Msemaji na afisa habari pia.
Umenielewa eh?
Okay, naam.
Umenipata vizuri. Kwa hiyo hakuna boundaries za kuweza kusema kabisa hiki ni hivi, hiki ni hivi, kwa sababu hilo swali linaulizwa sehemu nyingi na kwenye magrupu mengi unakuta mjadala ni huo.
Nimekuelewa.
Lakini mjadala very simple ni kwamba nitahamasisha vipi kwa kunyamaza? Kwa hiyo lazima niseme.
Lazima useme.
Naam, Nugaz bwana
Msemaji kasema.
Na ndio kwa maana hata
Bwana Mbuzi.
muda
unaona utofauti kati ambacho nitakisema na mwingine atasema. Utagundua kwamba hata hashtag ilianza nao msemaji kasema.
kasema
Africans, mchezo wenu dhidi ya Pyramids mmeupeleka CCM Kirumba. What if Young Africans qualify kwenda kwenye makundi ya kombe la shirikisho? Tutegemee tena mabadiliko mengine ya viwanja ama itakuwa ni Kirumba na Dar es Salaam?
Ni timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, watakaoamua ni wananchi.
hata kama ikienda kule Mkwakwani.
Kwa hiyo tutapiga kura.
Naam, Nugaz, twende sasa tuzungumzie mchezo wenyewe wa Pyramids. Tuanze mchezo wa kesho dhidi ya Mbao.
Mchezo wa kesho dhidi ambao tuuache tu. Sasa this is a local one na tunachukua tu pointi 3 na haina kuvutana sana.
Naam, tuje kwenye Mbao wamekuwa wakiwasumbua Nugaz mara nyingi kwa mbinde.
Miaka ya nyuma, mwaka jana wamekufa. Wamekufa kufa tu.
Naam, maandalizi yapoje?
Kufa kufana.
Kwa sababu
Maandalizi ya Pyramids yako vizuri, lakini maandalizi yatakuwa determined by kesho, ushindi wa kesho. Ikipatikana ushindi kesho, ukipatikana ushindi, ile winning spirit itaendelea. Na itakuwa ni mechi rahisi sana.
Tulizungumza na Mwakalebela kwamba kuna mashabiki wanaomba viingilio vipunguzwe.
Na
Na vimepunguzwa ndio.
Vimepunguzwa mbona? 7,000 kwa 25,000 na 30,000.
Kuna 50,000 badala ya 70,000.
70 imeshuka, imeshuka, imeshuka.
Labda vipi pia kuhusiana na mwitikio wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga hususan mikoa ya kanda ya Ziwa, pamoja na ripoti ya mauzo ya jezi, kwa sababu pia ni moja ya vitu ambavyo mlipigia sana kelele kwamba wana Yanga wanunue jezi ili wawe kiyanga Yanga zaidi kuelekea katika mchezo huu.
Mapokeo kwanza kwa jiji la Mwanza huwa ni very special, kwa sababu badala ya Dar es Salaam kwa mashabiki wengi wa Yanga na wanachama wengi wa Yanga, inayofuata ni Mwanza. Bila yani hiyo haina kupemesa. Alafu wako very strong na wameshikana bado, hawana ugomvi wa matawi, wapo yani unajua ile wana hamasa ya kufanya kitu kifanikiwe. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee ambayo unaweza ukaiona, na ambapo nawasiliana na Chicharito, nawasiliana na Bumbuli, nawasiliana na Mwakalebela, nawasiliana na wadau ambao wako Mwanza, wananipa ile tafsiri ya kwamba bwana Nugaz huku hivi, huku hivi, huku hivi, huku iko hivi, huku inakwenda hivi, na namna pekee ya kuweza kufanikiwa kwenye hilo ni kuendeleza ile hamasa. Na ununuaji wa jezi original brand chapa GSM ambao ndio official kit supplier wetu, ambao pia nao pia ni moja kati ya sponsors ambao kwa GSM Form magodoro yao,
Naam.
Ndio.
na hiyo inaweza kutupa himaya ya kujua kwamba zimeuzika ngapi na ngapi ziko kwenye mwendo. Kwa hiyo ni kiasi cha kutathmini kwa kina namna halisi ya kuweza kufikia malengo, lakini kwa jezi kuuzika zinauzika na kanda ya Ziwa wamekubali, na ndio unasema kwa mashabiki wote wa kanda ya Ziwa, gonga njano, alafu waambie Waarabu kwamba hapa mnakufa kwa kushikamana, msemaji kasema.
Kama njugu. Msemaji sema.
Kwa hiyo kikubwa tu Ni hicho tu, tuiendee mechi, tuendee kwa furaha na amani, tukiwa na matarajio na mategemeo kwa kushangilia kwa nguvu kubwa kwamba we gonna make it happen na tupate ushindi, na ule ushindi utachagiza sisi kuweza kuqualify, kwa sababu bila ushindi wa Tanzania Mwanza itakuwa ngumu sana mechi kwa wao wale, kwa sababu kwao wanakuwa na fitna za hatari, yani wamejipanga.
Naam.
Kwa hiyo tunapoitumia home ground kama ambavyo wapinzani wetu wanaitumia home ground vizuri, umenielewa? Lakini mwaka huu kidogo mambo yalikwenda mabaya kutokana na mazingira jinsi ya vile ambavyo wanatumia home ground. Ukishafanya kila mtu ashinde kwake, inakuwa nzuri sana. Kwa hiyo ukipiga aggregate ya kutosha, ukimfunga tatu hawezi kutufunga nne yule kwao.
Naam, msemaji akasema tatu zinapatikana CCM Kirumba.
Tuombe dua, tuombe
Naam, basi
Inshallah.
dua, tuombe dua.
tuseme inshallah. Bwana msemaji, sisi muda wetu umetuishia.
Inshallah.
Labda cha mwisho dakika moja cha kuzungumza kuelekea katika michezo hii ya Young African.
Cha mwisho kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuishukuru klabu ya Young Africans na kuwashukuru mashabiki na wanachama kwa kuendelea kuwa na moyo thabiti, upendo endelevu, na namna ambavyo wanasupport na namna ambavyo wanatukosoa idara yetu na namna ambavyo wanawakosoa viongozi in a soft way, kana kwamba uongozi mpya unahitaji changamoto, na changamoto ni kuambiana kweli. Anapokosea Nugaz zinambie, sitakuchukia kwa bahati mbaya because sijakamilika, I'm a human being. Atakapokosea Bumbuli tumwambie, kwa sababu atakapokosea kuspell, umenielewa, tunaambizana, that's humanity. Na ukiweza kufuatilia na ukiweza kuiweka hiyo kwamba nikikosolewa nikosoleka, nikikosolewa nikosoleke, siku zote hutaweza kukwama. Na muungwana ni yule mwenye kukubali mapungufu akayafanyia kazi mapungufu. Kama hujui hujui, na kama unajua unajua. Kitu hujui usifanye, kitu hujui jifunze. Ni vitu vya kawaida kwenye mazingira ya utu katika kazi zetu za hapa na za baadaye na za kila siku ambazo tunazifanya, kwa sababu hakuna mkamilifu. Na experience nzuri ni kukifanya kitu ukakosea, ili kesho usikosee ukifanye vizuri.
Naam, si tumshukuru Bwana Nugaz kwa kuja kwenye studio zetu za Plus 255 Global Radio.
Nimeonja leo, nitakuja.
Naam, karibu sana bwana barabara.
Nitakuja, tusubiri siku ambayo mnyama atakufa 3-0. Nitakuja.
Kwa unaambia mabana Simba pia.
Wanakufa safari.
Haya. Shukrani bwana. Mimi naitwa Isa Salumu Liponda, Isa Mbuzi, mshika kibendera nambari 3, nyuma kamera ni Steven Biko. Biko Pisel anafanyaga mambo yake bwana kwenye mambo fulani ya picha picha, pamoja na Chisano
Naam. JR.
Abdul Gafar. Tulikuwa na Antonio Nugaz bwana.
Naam. Naam.
Mpaka wakati mwingine, shukrani sana.
Thank you.
Tunasepa na mapinduzi ya kidijitali. Ni katika mzao wa kwanza wa nyumba ya burudani kiganjani mwako. Muziki
The streets are on fire.
umehamia penyewe kwa ujio wa Plus 255 Global Radio, radio yako kiganjani mwako.